Moja kati ya taarifa mbaya ambayo leo nimeipokea, nilikuwa najua kuumwa kwa Mkubwa Fella, nilikuwa najua kama yupo anapitia changamoto za maradhi, lakini moja kati ya taarifa mbaya ambayo nilipokea ni wale watu ambao yeye aliwasaidia kupitia mziki, yeye aliwasaidia kupitia tasnia mbalimbali, yeye aliwasaidia kupitia tu karibu wao na ujamaa, leo hii wakimkataa. Hii taarifa yake na stori yake imenirudisha kwa marehemu Ruge Mutahaba. Wakati Ruge Mutahaba niko mikononi mwake, aliwahi kuniambia, "Mwijaku, hakikisha unawashika mkono wale watu ambao watakuja kukushika mkono. Sio kila mtu akushikwa mkono, kuna wengine wapo kwako kwa sababu ya kuinuka. Hivyo tafakari kabla hujafanya maamuzi." Maisha Mkubwa Fella kwenye entertainment kwa ujumla yananipa funzo ndugu zanguni kuwa sio kila mtu anafaa kusaidiwa. Dili na watu wa ahlal bait, anza kusaidia watu wako wa nyumbani, ndugu jamaa na marafiki, alafu ukiona kiasi kimebaki kingine, saidia watu wa pembeni. Imagine leo mtu kama Mkubwa Fella namna alivyowasaidia watu na hiki anachokipitia, do you think ana deserve? Sasa ujumbe kwako, kuna watu maarufu wakubwa kina Mwambino walikuwa wakisaidiwa, hasa kipindi kile ambacho baadhi ya media hazipigi nyimbo zake. Mwambino alipata msaada mkubwa sana na akili kubwa kutoka kwa mtu kama Mkubwa Fella. Tazama changamoto anazopitia my brother, baba yetu, kaka yetu Mkubwa Fella, alafu angalia watu walioshika mkono na utajiri waliokuwa nao. Unafikiri kumpeleka India inatosha ukaacha ukakaa chini? Au unafikiri kwenda kumjulia hali mara moja inatosha na ukamwacha ukakaa chini? No, we have to do a lot. Hapa ni muombe Mwana FA kupitia wizara maalum anayoiongoza afanye kitu kuhusu Mkubwa Fella, kwa sababu ameacha alama kwenye mziki wa Bongo Flava, ameacha alama kwenye entertainment, ameacha alama kwa watu mmoja mmoja, kayagusa maisha yao kama alivyoyagusa maisha ya Ruge Mutahaba. Kwa hivyo niombe tu ndugu zangu, hili ni funzo, tafakari, unawasaidia watu gani, unawashika mkono watu gani, usije baadaye wale watu ulioshika mkono wakageuka kuwa maumivu kwako. Mungu atakusaidia my brother Mkubwa Fella, Mungu atakupa ahueni, Mungu atakupa afya njema. Allahumma dafil balai wal maradhi, Allahumma dafil balai wal maradhi, Allahumma dafil balai wal maradhi, Allahumma dafil balai wal maradhi ya rabbil alamin ya zul jalali wal ikram. Tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hala.